Info Channel. Subscribe now.
Dida kama mnavyojua ameweka alama kwenye tasnia ya utangazaji, ameleta burudani pia kwa Watanzania na mashabiki zake. Ni hilo tu, ni kumwombea Mungu ampokee salama. Yeah.
Sawa. Namna alivyokuwa anafanya kazi yake, kitu gani ambacho mpaka sasa hivi ukikikumbuka unasema kiukweli na nitammiss sana?
Tutamisi michambo yake kwa kweli. Michambo yake, lakini pia kwenye shughuli za watu alikuwa ni mtu wa kujitolea, na vitu vingine vya ucheshi ucheshi na kadhalika. Na pengo lake nafikiri sijui nani atakaa kwenye nafasi yake. Hilo tu, hakuna mengine. Kikubwa ni kumwombea binti yake awe na nguvu tu. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi huoni labda kwamba kunaweza katokea mtangazaji wa kuja kuliziba pengo lake?
Inawezekana, lakini hakunaga pengo la linazibwa na, yani kwa mtu yoyote. Na ndio maana Mungu akatuumba na jinsia tofauti, lakini pia na majina tofauti, rangi tofauti na uzao pia tofauti. Kwa hiyo hakunaga pengo la mtu linalozibwa kwa kikawaida, hakuna. Lakini pia tunaombea kwa sababu wapo watu ambao walikuwa wanapenda the way anavyo changamsha, the way alivyobadilisha tasnia ya utangazaji na kadhalika. Yeah.
Taarifa za kifo chake ulipozipata siku ya jana, labda ulipenyezewa za ndani ndani kidogo kwamba marehemu alikuwa anasumbuliwa na vitu gani?
Hapana, kwa kweli. Mimi huwa ni mbea. Kwa hiyo niliona kwenye page za umbea, nafikiri niliingia kwenye app ya Mange nikaona kwamba anaumwa. Lakini najua tena mambo ya kuumwa ni swala la kawaida tu kwamba kila binadamu anaumwa, lakini sikutegemea wala kutarajia kama umauti utamfika. So jana nilikuwa niko dukani nafanya stock, ndo msichana wangu pale dukani akawa ameingia Instagram akasema nimeona Maulidi Kitenge kaposti Dida kafariki. Kwani alikuwa anaumwa? Nikamwambia kwa sisi tunaoangalia tunafuatilia tuliona kwamba anaumwa, lakini sidhani kama amefariki, ila kwa kuwa ni mtu wa ofisini kwao kaposti inawezekana. Basi mimi kupiga simu ndo kupata taarifa na mimi nikatoa pole zangu. Ni hivyo tu. Yeah.
Katika industry ya media umezunguka media kadhaa, lakini labda ni kitu gani ambacho nafikiri watangazaji wa sasa hivi wanatakiwa wajifunze kutoka kwa Dida, kile ambacho umekiona kwa muda mrefu ya kutangaza industry ya taarab hususan au pia industry ya burudani kiujumla?
Sina uzoefu sana na tasnia ya mipasho, lakini kwa watu wote ni wanatakiwa tu kuishi vizuri, kuwa na hekima, kuwa na upendo, na kama ni kazi, kazi vya kazini viwe vya kazini na vya mambo ya mtaani yawe ya mtaani. Kikubwa tu watu wote, sio watangazaji tu, watu wote, watu wa kwenye tasnia na wasiokuwa kwenye tasnia. Kifo ni fumbo na hatuijui kesho yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba hekima, kumrudia Mwenyezi Mungu, lakini pia kutenda yale yaliyo mema na pia kuacha alama nzuri kabla hujaondoka. Ni hilo tu kwa wote, iwe mimi iwe na watu wengine wote. Lakini pia kuandaa, kama sisi wenye watoto, kuandaa vitu mapema, kwa sababu hakuna mtu anayejua anakufa leo anakufa kesho. Ni kuandaa vitu mapema, yani kuandaa mikakati mapema, kwa sababu tunaacha damu zetu ambazo tumetafuta, tumepambana, tumepigana kwa ajili yao. Ili dhuluma yoyote isitokee, basi tuandae vitu mapema kwa ajili ya watoto wetu. Ni hilo tu.
Sawa.
Yeah.
Tumezoea mtu akiwa hai mema yake huwa muda mwingi hayasemwi, lakini mtu akifariki, yani akishatangulia mbele za haki, ndio mema huzungumzwa sana. Labda hili unaizungumziaje?
Nafikiri watu waache ushamba, wawe na ile system ya wazungu ya kumsifia mtu akiwa hai, kumwambia mema yake akiwa hai, Ili hata mtu awe proud na wengine wajue. Unajua sometimes mtu akifa ndo mtu unashangaa, he, kumbe alikuwa hivi, kumbe ilikuwa hivi, lakini kumbe ilikuwa inawezekana tu kujitosa na kusema kwamba bana, mimi Wolper namkubali. Wolper mimi nakubali anafanya hivi kwenye jamii, ana mchango huu, ana hiki, ana kile. Lakini sio unasubiri mtu anakufa ndo unaanza kumsifia au kumpondea. So nafikiri tujifunze tu kuendelea kusifia watu wakiwa hai, hivyo tu ya.
Okay. Wolper, wewe ni star mkubwa sana na imekuwa ni jambo la kufurahisha sana kumuona mwanadada kama wewe, mtu ambaye una mambo mengi, lakini umeamua kuja kumuaga Dida. Lakini tunajua pia kuna mastaa wengine wengi sana kama wewe hawajaonekana hapa. Una lipi la kuwashauri kama star mwenzako?
Siku zote sijajua kama, yani uoga naongea kwamba kila mtu na nafasi yake na huwezi jua mtu ajaja kwa sababu gani, lakini pia ni wakati mzuri sana ukipata muda au umwi, una afya njema, kumsindikiza mwenzako ni jambo jema sana. Ima awe rafiki yako, ima awe kwenye tasnia yako, asio kwenye tasnia yako, kusindikiza ni jambo muhimu. Mimi hichi kitu nimeishi nacho. Mimi ni mtoto wa Kichaga. Uchagani sisi kwetu tunasindikiza msiba kivyovyote vile. Tunavaa stara msibani, tunasindikiza msiba, tunakaa msibani, tunaombea msiba. Kwa hiyo nimeishi nacho na ni kitu ambacho nimeamini kwamba mzazi wangu alinifundisha ili niendelee kujifunza, kukifanya na kufundisha pia uzao wangu. Kwa hiyo nafikiri wote tunatakiwa tukipata muda ni vyema kusindikiza wenzetu. Kifo ni fumbo, huijui kesho yako. Kwa hiyo ni vyema kusindikiza jamani. Yes, ni hilo tu.
Sasa kipindi cha Mashamshamu kwa sasa kitabakiwa na watu wawili, Juma Lokole na Idris Kitaa. Unadhani itakuwaje?
Sina uzoefu na utangazaji, lakini kila mtu ana nafasi yake, na ndio maana walikuwa wako watatu, hakuwepo Dida peke yake. Nafikiri management ita recover nafasi ya Dida na gurudumu litaendelea. Kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana kionjo chake kwenye Mashamsham.
Sasa labda na lipi la kumwambia mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ni mwajiri wa marehemu Dida, tayari ameshatangulia mbele za haki?
Sina cha kumwambia, ni nampa pole tu kwa sababu tayari ni bosi na ameondokewa na jembe lake kwenye tasnia yake na kwenye ofisi yake. Kwa hiyo ni kumpa pole, kumfariji na kuwafariji watu wengine wote kwenye tasnia ya utangazaji na Wasafi kwa ujumla. Yeah.
Shukrani sana.
Okay, asante, nashukuru.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.